Katibu Mkuu, Meza Kuu na wajumbe wote wa mkutano, wajumbe wote wa Baraza Kuu la Taifa. Nianze kwa salamu za chama zote tunazozifahamu bila kuisahau no hate, no fear, no fear, no hate. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mlivyosikia pamoja na wajumbe wote, naitwa Dr. Mayrose Kavura Majinge na niko mbele yenu kwa moyo thabiti kabisa, kwa dhamira safi sana ya taifa langu la Tanzania, kuomba kwa heshima kubwa, heshima ya taifa langu la Tanzania, heshima ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, heshima ya familia yangu, mume wangu Joseph Majinge na watoto wangu, na kwa heshima ya wazazi wangu, na mwisho na zaidi sana kwa heshima ya Mungu Baba yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote wa Baraza Kuu, leo nitasema mambo ya msingi tu kwa sababu muda ni mchache kama mkuu wa nchi mtarajiwa. Neno nitakalosema, maneno nitakayosema, ninasema maneno ambayo ndiyo dhamira itakayobeba ilani yetu ya chama ya uchaguzi wa mwaka huu 2020. Dhamira thabiti kabisa itakayobeba sera mbadala za chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ndugu zangu, wote tunajua wenzetu wengi, tukiwemo pamoja na kila mmoja wetu, ambavyo tumeumizwa, ambavyo tumemwaga damu, ambavyo tumekamatwa na kufungwa, ambavyo ndugu zangu wengine wamekufa, wameacha wajane, wameacha watoto yatima, wameacha ndugu bila msaada, wengine wamepatwa hofu hata ya kujiunga na sisi, wametuacha. Ndugu zangu, kwa nini yametokea haya? Nimemshukuru Mungu sana kwa namna ya ajabu kwa hotuba ya mwenyekiti wetu ambaye nasema mimi ndio mbeba maono wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo na taifa la Tanzania. Ndugu zangu, narudia kusema sasa basi. Kwa nini nasema sasa basi? Dhamira yangu nayotaka kuwashirikisheni ndugu zangu ni dhamira ya kupambana na adui anayesababisha hayo yote yanayotupata wanachadema. Adui huyo anaitwa rushwa. Ndugu zangu, mnafahamu wote tumeumizwa kwa sababu ya kudai haki. Ndugu zangu, mnatambua tumeumizwa, kudhalilishwa, kuachwa na ndugu zetu na rafiki zetu kwa sababu ya kudai na kusimamia kweli, kwa sababu ya kuishi tunavyoamini. Ndugu zangu, dhamira yangu ni kusimamia mapambano ya dhati dhidi ya adui anaotuondolea haki yetu. Adui huyo sio mwingine ni rushwa na ufisadi. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu wanachadema ametujalia na kutuwezesha kupata daktari wa kwanza katika taifa wa maendeleo ya wanadamu. Nilitafuta udaktari huo kwa dhamira hiyo ya kutafuta nini kinaturudisha nyuma, nini kinayumbisha taifa. Ndugu zangu, ni rushwa na ufisadi. Tunafahamu haki huinua taifa. Nimesema tunafahamu jinsi haki ilivyotufanya tuwe hivi tulivyo. Tunanyanyasika, tunauawa, tunatengwa, tunachukiwa.
Nimechoka, narudia kusema sasa basi. Ndugu zangu, naomba leo niongee. Unapokuwa mwanasiasa, lengo lako siku moja ni kuwa kiongozi. Kiongozi labda wa ngazi ya kijiji au serikali ya mtaa au diwani au bunge na hata urais kama mimi. Lakini mtanikubalia, nataka kuambia kitaalamu ndugu zangu kwamba taifa letu linayumba kwa sababu na viongozi wetu tunaowapa dhamana waliotutangulia wanakuwa na mzigo unaowaelemea kwa sababu ya rushwa. Rushwa wakati wa uchaguzi, ndugu zangu, rushwa wakati wa uchaguzi inasababisha viongozi wetu kubeba mzigo mzito, kwa sababu wanaopiga kura wanatamani wapewe kitu kidogo. Ndio utamaduni ambao chama kilichoko madarakani kimeuleta katika taifa letu la Tanzania. Nasema sasa basi. Ndugu zangu, wanachadema wenzangu, makamanda wenzangu, naomba tutulie kwa heshima ya mwenyekiti na kwa maelekezo aliyotoa.
Naomba kidogo samahani kidogo. Jamani, naomba waheshimiwa wajumbe tumsikilize mgombea. Tafadhalini sana, utulivu ni muhimu kwenye kikao hiki. Endelea mama.
Ndugu zangu, asante. Ndugu wanachadema wenzangu, narudia sasa tuseme basi. Haiwezekani kiongozi akaomba uongozi kwa kutoa rushwa, alafu kesho kiongozi huyo akawa na ujasiri wa kukemea rushwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu leo mimi nitumie rushwa kupewa uongozi, kesho ninakuwaje rais nitakayeweza kuambia watu msitoe rushwa? Eti leo niwaambie watu jamani, nendeni mfanye uchaguzi mchaguliwe bila rushwa. Tumeisikia hata sasa hivi kwenye chama kilichoko madarakani, eti wao tumewashuhudia wakihonga watu waunge mkono. Leo wanapata wapi ujasiri wa kusema wanapambana na rushwa? Wanapata wapi ujasiri wa kusema wanawakata wajumbe wao waliotoa rushwa wasipokee rushwa? Na mimi nawasubiri na nimewafuatilia kwa ukaribu. Nataka na wenzangu wa Tanzania wote na wanachama hata Chama cha Mapinduzi waliokata wale wafuatilie, kwa sababu wote waliogombea wametumia rushwa. Sasa tunasubiri watawakata wote, kwa sababu wao wenyewe walihonga watu wawaunge mkono. Tunajua, na mimi nawaambia kitaalamu, ni wahuni tu. Hawawezi kupambana na rushwa wakati na wewe umeingia pale kwa kupewa rushwa. Huwezi kukemea rushwa wakati wewe mwenyewe umehonga watu wa kuunge mkono, waunge juhudi mkono. Wanapata wapi ujasiri?
Una dakika 2.
Ndugu zangu, nasema sasa tuseme basi. Nitumie dakika 2 kuomba ridhaa yenu. Hii dhamira nilionayo ambayo ndio wanasema hivi, tuheshimu wanataaluma. Mimi taaluma yangu ni maendeleo ya binadamu, taaluma nyeti kabisa. Wanachadema tumepata neema, tuitumie. Nitumeni kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba mnipe ridhaa, twende kwa pamoja, tusimamie haki inayotuua, tusimamie haki inayotukosesha kuungwa mkono na wengine, haki ambayo ndio itatuletea mabadiliko ya kweli, itatuletea maendeleo ya kweli, itatuletea uhuru wa kweli. Nawashukuruni sana, naomba tena kura zenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Asanteni sana, karibuni kwa maswali.
Maswali matatu, katibu mkuu.
Shukrani. Nitaomba tuanze na hapa hapa.